Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa njia ya hewa tunazungumza yale majimaji ya mtu ambaye tayari ameathirika akikohoa. Kwa hiyo ndio maana tumependa kuisisitiza kwamba ni lazima mtu anapokohoa aidha atumie kiwiko cha mkono au akoholee mbali, kwa sababu kuna distance ambayo tunaizungumza kama Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba utakapokuwa karibu na mtu huyo ambaye ameathirika katika futi 6 au mita 1 ndio una uwezekano kupata ugonjwa huu. Lakini ukiwa uko naye mbali zaidi ya mita 1 tunaizungumzia au futi 6, uwezekano wa kupata ugonjwa huu ni mdogo. Kwa hiyo kwanza tunapenda kutoa hiyo kama ufafanuzi kwamba ugonjwa huu lazima uwe karibu na mtu ambaye tayari ana maambukizi na akakohoa na ukawa karibu naye zaidi ya mita 1. Hauambukizi kwa njia ya hewa. Yaani mimi ninavuta hewa hapa na nyinyi waandishi wa habari mko hapa, hamtaweza kuambukizwa. Labda mimi niwe tayari ninakohoa kwa sababu ni yale matone matone ya maji ya mtu ambaye tayari ameathirika aidha kwa kukohoa, na ataweza akakufikia wewe kama uko naye karibu. Au kupiga chafya. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza hii tabia ya Watanzania wengi kukumbatiana, sijui kupeana mikono, tuweze kuipunguza. Na tunapunguza sio tu kwa sababu ya corona, inatusaidia kwa ajili ya magonjwa mengi ya kuambukiza. Mask inavaliwa, na hizi ni tafiti zimeonyesha hivyo, inavaliwa tu na mtu ambaye tayari ana maambukizi. Mtu mwenye maambukizi ndo anavaa ile mask kusudi asimwambukize mwingine. Kwa sababu sio rahisi mtu anapokohoa aidha kutumia kiwiko, atatumia labda mkono, atakuwa na majimaji na mara nyingi ataweza kumwambukiza mwenzie. Kwa hiyo yule ambaye ni mgonjwa tu tunasema kwamba ukijisikia una dalili za kukohoa, basi wewe vaa maski yako, nenda kwenye kituo cha karibu cha hospitali. Maski pia zinaweza kuvaliwa kwenye sehemu za misongamano au sehemu zenye watu wengi, lakini kwa sababu tayari serikali imeshapiga hii misongamano, hatutegemei kukuona wewe unavaa maski unapita sehemu ambayo hakuna msongamano na wewe ni mtu ambaye tayari ni mzima. Riski, tunasema riski au athari ya kuvaa maski kwanza ni kubwa, kwa sababu uvaaji wa maski watu wengi bado hawajawahi kuzingatia. Maski hizi zinatakiwa zivaliwe kila baada ya masaa 4 na kuzibadilisha. Usipokuwa na hii tabia ya kubadilisha maski kila baada ya masaa 4 ukakaa nao siku nzima, kwako wewe ni hatari, atakuletea maambukizo mengine zaidi. Kwa hiyo tunashauri basi matumizi haya ya maski yawe yanatumika kwa usahihi.